Jungle.
Siku ya Septemba 14, mtazamaji wa UMG Digital, karibu sana katika kipindi hiki cha kahawa au chai, kipindi ambacho ni mahususi kabisa kukuletea dondoo za magazeti hasa katika kurasa za mbele, lakini kadhalika kurasa za nyuma. Na moja kwa moja nianze tu na magazeti ambayo niko nayo kwa siku ya leo. Ni gazeti la Uelekeo, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Wamachinga na magazeti mengine kadha wa kadha ambayo nitakuwa nayo kwa siku ya leo katika kuangazia kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma. Na kwa kuanza kabisa niko na gazeti la Uelekeo. Katika gazeti la Uelekeo, habari kubwa kwa siku ya leo ni mhadhiri mkongwe aunga mkono 4R za Rais Samia, asema zitaondoa changamoto nyingi za vyama vya kisiasa. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Uelekeo kwa siku ya leo. Huku taarifa nyingine ambayo ni kubwa inapatikana katika ukurasa wa mbele ni miezi 6 hospitali Songwe ikamilike, huku habari picha ikimwonyesha waziri mwenye dhamana katika sekta ya afya Ummy Mwalimu. Na taarifa hiyo jinyakulia gazeti hili la Uelekeo kwa undani ili uweze kujua kile ambacho kimeandikwa. Huku taarifa nyingine unaambiwa mlemavu wa kutwa amenyongwa, imekuwaje? Jinyakulia gazeti hili la Uelekeo ili kujua kile ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi. Huku kimataifa zaidi unaambiwa Rwanda kujenga kinu cha nyuklia. Hiyo ni taarifa inayopatikana pia katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Uelekeo kwa siku ya leo. Na taarifa ambayo ninaweza kuimalizia tu kwamba imekaa kimichezo hii, unaambiwa TFF ya komba milioni 600. Imekuwaje? Ni nini ambacho kimetokea mpaka kukomba kwa milioni 600? Jinyakulia gazeti lako hili la Uelekeo kwa siku ya leo ya Septemba 14. Tukiangazia gazeti lingine la Uhuru kwa siku ya leo, Uhuru ukweli daima, habari kubwa katika gazeti hili ni maagizo matano ya Biteko TANESCO, ataka changamoto za upatikanaji wa nishati ya uhakika ziondolewe, akemea makundi, aonya wanaowaza vyeo, asisitiza ufanyaji kazi wa tija. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima kwa siku ya leo. Huku taarifa nyingine ambayo ni kubwa katika kurasa za mbele ni waziri apiga stop wanufaika feki TASAF. Taarifa hiyo inapatikana pia katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Uhuru kweli daima. Huku taarifa nyingine unaambiwa vituo vya afya kufanyiwa ukarabati mkubwa Zanzibar. Kwa undani wa taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 10 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Huku taarifa ambayo inaweza kusalia pia ni Rais Samia apongezwa kuteuliwa kuwa mjumbe GCA. Taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima kwa siku ya leo. Gazeti lingine ambalo niko nalo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania hili. Katika gazeti hili habari kubwa ni Biteko aibana TANESCO. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Habari Leo. Katika taarifa nyingine ni Mtwara, Lindi, matumaini kibao katika ziara ya Samia, wafurahia miradi mabilioni kufungua fursa. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Habari Leo. Huku taarifa nyingine unaambiwa serikali tayari kuwapokea kidato cha kwanza kwa mwaka 2024. Nikukumbushe tu kwamba darasa la saba wameanza mtihani kwa siku ya jana Septemba 13, lakini pia kukamilika ama wanahitimu kwa siku ya leo Septemba 14, siku hii ya Ijumaa. Lakini pia kwa undani wa taarifa hii jinyakulia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa 4 kujua kile ambacho kimeandikwa. Huku taarifa ambayo imeweza kusalia ni Ummy aagiza majengo ya hospitali ya Songwe yakamilike. Taarifa hiyo inapatikana pia katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika gazeti hili habari kubwa kwa siku ya leo ni mikopo 10%, wakopaji waanika ulaji vigogo, shauri wadaiwa wanamtandao wa rushwa, asiye na ndugu kupata mtihani. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huku taarifa nyingine ambayo ni kubwa katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Nipashe ni Biteko watu wa TANESCO na angalizo kali. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2 pia katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huku taarifa nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele unaambiwa wanasiasa wanafikiana mambo 15 ya kufuata. Taarifa hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wananchi Tanzania kwa siku ya leo wana nini huku? Katika ukurasa wa mbele, mkutano wa demokrasia, sababu za Chadema kususia zawa gumzo. Washiriki mkutano wa baraza la vyama vya siasa Wadai kutoshiriki kwake kunakwamisha juhudi za maridhiano, yenyewe yajibu ikisema hizo ni hiliba za kutaka waonekane hawana utayari wa maridhiano ya kitaifa. Yasema itaanika kila hatua iliyofikishwa katika majadiliano na serikali. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4, huku habari picha ikionyesha baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Taarifa hii katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Huku taarifa nyingine unaambiwa jukwaa la uwezeshaji wanawake kidijitali. Taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Huku taarifa ambazo zinaweza kusalia kitaifa lakini pia kimataifa, unaambiwa viongozi Afrika wanavyogawa nyadhifa za juu kwa watoto. Miongoni mwa marais wengine ambao wanapatikana katika gazeti hili ama katika habari picha ni Paul Kagame. Ili kujua ni nini ambacho kinaendelea katika kimataifa zaidi kwa taarifa hii, jinyakulie gazeti la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wa 8 kujua kile ambacho kimeandikwa. Gazeti lingine ambalo niko nalo pia kwa siku ya leo ni gazeti la Majira, gazeti huru hili la kila siku. Katika gazeti hili habari kuu unaambiwa mchakato wa katiba mpya pasua kichwa, wajumbe baraza la vyama kila mmoja asema la kwake, Jusu ataka sheria ya jeshi la polisi bungeni, Cheyo Wasira watema cheche. Hiyo ni taarifa inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira kwa siku ya leo. Huku taarifa nyingine unaambiwa wanasiasa zingatieni sheria kwenye mikutano. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 ili kujua ni nani ambaye ameweza kuzungumza hayo. Lakini pia taarifa nyingine inapatikana katika ukurasa wa mbele kama habari kubwa unaambiwa washiriki 600 kushiriki kongamano la uwezeshaji. Taarifa hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Taarifa ambayo inaweza kusalia pia ni mgombea ubunge Mbarali atoa ahadi zenye neema. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele. Huku kimataifa zaidi unaambiwa Korea Kaskazini yaunga mkono vita vya Putin nchini Ukraine. Taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa 19 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru hili la kila siku. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo kwa kumalizia kuangazia kurasa za mbele ni gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge hili. Katika gazeti hili habari kubwa unaambiwa wengi wakoshwa na msimamo wa Rais Samia, ni wa kusema wazi juu ya wanasiasa kuheshimu mipaka ya sheria. Mchengerwa asema yoyote atakayejaribu kuchezea serikali hatobaki salama. Lakini pia mzee Wasira avitaka vyama pinzani kukosoa kwa hoja na si kufanya siasa za matusi. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 12 katika gazeti hili la Wamachinga. Huku taarifa nyingine ambayo ni kubwa ni Lissu aivuruga nchi na kutimkia ughaibuni, nia yake ilikuwa kusababisha machafuko nchini akijua anapakwenda. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Huku taarifa ambazo zimeweza kusalia katika ukurasa wa mbele ni Bahati aahidi kuanza na ardhi, maji, umeme na miundombinu Mbarali. Katika habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Wamachinga. Huku taarifa ambayo imesalia kwa siku ya leo ni serikali yatoa mbinu elimu kukabiliana na maafa. Taarifa hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Wamachinga. Na kwa kuanza na kwa kuelekea upande wa michezo zaidi na burudani, ambapo tunaanza na gazeti la Uelekeo, na kwa siku ya leo gazeti la Uelekeo Sports kwa upande wa michezo zaidi unaambiwa TFF ya komba milioni 600, huku habari picha kimuonyesha rais wa TFF Wallace Karia katika gazeti hili la Uelekeo Sports. Ili kujua nini ambacho kimefanyika huko TFF, jinyakulie gazeti lako la Uelekeo ujue kile ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi. Huku taarifa nyingine unaambiwa Mkapa ikamilike kabla ya Oktoba 15. Taarifa hii pia inapatikana katika ukurasa wa mbele au wa nyuma, kumradhi, katika gazeti hili la Uelekeo. Huku taarifa nyingine unaambiwa Singida yaongeza mfumo wa nyavu. Ni nani huyo? Taarifa hii pia inapatikana katika gazeti hili hili la Uelekeo Sports kwa siku ya leo. Huku taarifa nyingine unaambiwa Morocco kuibeba Tanzania. Hiyo ni taarifa pia inapatikana katika ukurasa wa nyuma katika gazeti hili la Uelekeo kwa siku ya leo. Lakini kimataifa zaidi, kimichezo, unaambiwa Neymar angebaki Barca ashinde tuzo. Taarifa hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa nyuma kimataifa zaidi katika gazeti hili la Uelekeo kwa siku ya leo. Gazeti lingine ambalo niko nalo ni gazeti la Mwanasports, gazeti mahususi kabisa la kimichezo hili. Habari kubwa unaambiwa kipa mpya Simba ana jambo lake. Robertinho ataka rekodi, jeshi la paa na matumaini Inonga Chama. Unaambiwa ni kuguna tu, ni mwendo wa kuguna tu. Taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Mwanasports kwa siku ya leo. Lakini habari nyingine huwezi kuwakosa watani wa jadi, unaambiwa mastaa Yanga Wala kiapo, mashabiki Kigali kukamuliwa laki. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele pia katika gazeti hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Lakini unaambiwa kwa hii mashujaa mtakoma, unaambiwa Fei Dube mambo ni fresh. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Lakini kimataifa zaidi unaambiwa vita ya top 4 imerudi kwa upande wa Chelsea inayonolewa na Mauricio Pochettino. Hiyo ni taarifa inapatikana katika ukurasa wa 18 katika gazeti hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Lakini baadhi ya taarifa ambayo imesalia kwa ukurasa wa mbele ambao ni ya ndani kabisa, unaambiwa Prisons yaivimbia Kitayosce. Hiyo ni taarifa pia inapatikana katika ukurasa wa mbele mwa gazeti hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Lakini kwa kumalizia na gazeti la Uhuru kimichezo zaidi, unaambiwa Chama Firi wapewa kazi maalum Simba. Hiyo ni taarifa inapatikana katika ukurasa wa nyuma kama habari kubwa kabisa katika upande wa michezo. Huku taarifa nyingine unaambiwa robo fainali, hatua ambayo Simba iliishia katika ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita. Hiyo ni taarifa pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Unaambiwa Mwakinyo amvutia kasi Mkenya. Hii ni taarifa pia inapatikana katika ukurasa wa 21 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lakini kimataifa zaidi kimichezo unaambiwa Pogba kuvunjiwa mkataba Juventus. Uongozi wa klabu ya Juventus huenda ikavunja mkataba na kiungo wake yani Paul Pogba. Lakini kujua nini ambacho kimeandikwa zaidi, jinyakulie gazeti hili la Uhuru kweli daima kujua kile ambacho kimeandikwa. Lakini kina Benzema dimbani leo, unaambiwa timu ya Al Ittihad leo itakuwa ugenini kuchezea na Al Khahud ambao katika mchezo wa sita wa ligi kuu ya Saudi Arabia. Taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima kwa siku ya leo. Na kwa kumalizia kimataifa pia taarifa nyingine unaambiwa Odegaard afurahia maisha Arsenal. Kiungo Martin Odegaard amesema anafurahia maisha ndani ya kikosi cha Arsenal, hivyo hana mpango wa kufanyaje. Jinyakulie gazeti lako la Uhuru ukweli daima kupata undani wa taarifa hiyo. Nikushukuru mtazamaji wa UMG Digital ambao umekuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati wa kipindi hiki cha kahawa au chai. Lakini pia usiache kusubscribe, like na kucomment. Anayekuongozea kipindi hiki ni mimi Emmy Joven. Asante.
Audio Jungle.